Nayo sekta ya kilimo inatarajia kuimarika sana humu nchini baada ya Rais Uhuru Kenyatta kwenye sherehe za kuadhimisha Mashujaa Day Jumatano kutangaza kuzipiga jeki kwa minajili ya kufufua uchumi kutokana na athari za janga la COVID-19. Kenyatta aliamuru Wizara ya Fedha kutoa mabilioni ya fedha ili kupiga jeki kilimo cha majani chai, kahawa, miwa na ufugaji kwa ujumla ili kuwawezesha wakulima kupata faida. Shilingi bilioni 1 zimetengewa sekta ndogo ya majani chai kununua mbolea kwa wakulima wadogo wa zao hilo. Shilingi bilioni 1.5 zimetengwa ili kulipa wakulima wanaodai kampuni za serikali za usagaji sukari. Vilevile, kwenye hotuba yake Jumatano kule Kirinyaga, Rais Kenyatta alitangaza kutengwa jumla ya shilingi bilioni 1.5 kwa sekta ya ufugaji ili mradi kufadhili mpango wa ununuzi wa mifugo ambao wameathirika na janga la ukame haswa katika maeneo kame kote nchini.
To safeguard the gains made by the tea subsector, the National Treasury will allocate 1 billion shillings to support the fertilizer subsidy for our small-scale tea farmers. The second intervention is in the sugar subsector. To safeguard the livelihoods of farmers within our nation's sugar belt, I direct the National Treasury to allocate an additional 1.5 billion shillings in aid of the sugar sector that will be appropriated towards factory maintenance and payment of farmer arrears. The third intervention is the coffee subsector. In acknowledgement of the pace of the ongoing reforms in the subsector, the National Treasury to allocate 1 billion shillings to the Ministry of Agriculture to be appropriated towards the completion of the ongoing interventions in the coffee subsector. The fourth intervention is the livestock sector. Noting the effects of the ongoing drought situation, the National Treasury to allocate 1.5 billion to support the communities affected by the ongoing drought, especially in our ASAL counties, as part of our national livestock offtake program. The fifth, also applying to the livestock sector, and in order to secure a reduction in the prices of animal feeds, I direct the Cabinet Secretary for Agriculture, jointly with the National Treasury, to issue within 7 days a framework that will facilitate the reduction of the cost of animal and chicken feeds.